Usije ukaharibiwa ibada yako. Usile mpaka sijui wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula.
Sio pima wakati bwana, jamaa kupimia wakati robo saa kabla alfajiri, jizuie na kula na kunywa. Umekaa wewe waangalia tu, pengine kweli daku lako lile pale, umchelewa tu kidogo, kuanza kupiga mahesabu, kwani adhana ni saa ngapi? Akwambia adhana ni saa 11 na dakika 10 mfano, na sasa saa 11 baada dakika 5. Kwa hivyo hizi ni dakika 15. Ah, basi kusha, haifai kula, iweke utakula futari, ule kilalo futari ya nini? Kula bwana, kula mpaka itakapoingia wakati alfajiri, wacha. Ikiingia alfajiri usile, wacha. Lakini msizuie watu kula na kunywa katika wakati ambao si sawa. Mwaharamishia watu kitu ambacho si haramu, makosa makubwa sana. Na hapa sikutaja maneno wanaovioni kwa sababu ni kwa haraka, na hii clip naiona leo imeenea mpaka watu waituma, vipi hiyo sawa? Hiyo sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Sasa najua kuna mtu kesho atatoa bango kubwa nitukane. Kesho nitatolewa bango kubwa nitukane. Mimi sijatukana mtu, nasema tukielimu ile suala makosa, lakini naliongoja bango kesho kubwa, alafu lina picha ya markaz. Lakini nitawaambia ni kitu kimoja, hilo bango nalichora tufanyie advertisement wewe. Manake mara waja tu watu naona huyu jamaa yuatukanwa nani huyu? Mimi hapa niko hapa hapa tu, hakuna video, hakuna lolote. Sisi tuzungumza kwenye audio tu peke yake. Warabbak yaj'al fihi albaraka. Sallallahu yarzuqna wa iyyakum al-ikhlas fil qawl wal amal. Almuhim, hiyo ndio haki katika kauli hii au katika swala hili, kwa msiviringwe na watu wasiofahamu. Dakika 15, dakika 20 na nini, hebu achana nayo mambo. Kisha mtakuja kujitia maradhi ya wasiwasi. Kula alfajiri imeingia, wacha kula basi kwisha. Kabla alfajiri dakika 20 lazima ujizuie. Na hii nawaambia pia si hapa Kenya tu hawa waleta matata matata yao kama haya. Mmetumia pia moja kalenda Hadramaut. Wameitengeza wale makhurafi wakubwa kina Bahafidh kule. Eti wao pia wanatengeza kalenda yao kule. Tena kule imewekwa wazi. Imsak ni hivi, kisha baada ya dakika 20 hivi sijui dakika ngapi, kisha hapa ndio alfajiri. Sasa huu wakati wakaharamishia watu kula na kunywa kwa dalili gani? Dalili utatajiwa hadithi kama hivi. Sasa wewe usiyejua ona kweli, lakini qadra 50 aya, lakini ndio maana yake hiyo hadithi. Alafu mmeona ameegemeza maana ya hadithi kwa mwanachuoni gani? Nani anasema maana yale aliyozungumza? Wala hutoambiwa. Mtu achukue dalili asifahamu vile inavyotakana ifahamike. Na ndio maana twaminyana hapa, tusema lazima fahamu salaf. Hapa ndio utavunja mgongo wa kila mubtadi'a katika fahamu ya nusus za Quran na Sunna kwa fahamu ya salafu salih. Sababu hawa jamaa wataka kutoa dalili wafahamu wao wanavyotaka, si vile Uislamu unavyotaka kufahamika kama walivyofahamu wale wema waliotangulia. Ndio maana ikawapeleka katika kuingia kwenye balaa kama hii.